Hakuna, yani hakuna katika mafuadi wale wakina Bocco na Mugalu, yani hakuna, yani tuseme yani Simba si ile Simba mchezaji yoyote, yani Kagere ndo mchezaji mwenye magoli mengi. Taingia anafika. Na tumeona msimu uliopita alikuwa hapati nafasi mara kwa mara, unajua anakuwa anaingia mara akicheza anatolewa hivi na hivi, tofauti na wenzake. Lakini tumeona alichokifanya.
Sawa, tumesikia kuhusiana na safu ya ushambuliaji ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema inaongozwa na Meddie Kagere John Raphael Bocco kama captain, lakini pia na Chris Mugalu. Tofauti ni kwamba tu Mugalu yeye amekuwa na majeruhi makubwa. Bwana Mo, bado mimi nina swali kwako kwamba tumeona sawa, umezungumzia pale awali mifumo ya kocha Pablo. Bado nataka nikuulize swali. Makosa waliyafanya wapi Simba kwenye mchezo wa kwanza mpaka wakapoteza
Mchezo wa kwanza.
dhidi ya Berkane?
Mechi ya kwanza kufungwa ile.
Ya Berkane ile.
Makosa mule, yani makosa hapo waliofanya, ila makosa waliofanya hayo sio kwamba, yani sio kwamba makosa useme kwamba moja kwa moja umnyoshe kidole mchezaji mmoja kwamba wewe umefanya kosa hili. Yani kwamba mimi nahisi, yani kwangu mimi naona kwamba zilikuwa ni plani za mwalimu zimefeli tu. Maana ukiwa kama mchezaji, yani kwamba unacheza pale kutoka matakwa kwa mwalimu, sawa. Mengine atakuja, kuna mambo mengine ndio ufundishwe na mwalimu. Ila cha kwanza unapoingia pale, unapoambiwa mfumo, bwana tunacheza mfumo huu, itakuwa ina maana lazima wewe ufanyeje? Ucheze kwenye mfumo wa mwalimu. Sawa? Ila kwangu mimi naona kama makosa, yani kwamba yani tuseme kama tumsifu mpinzani. Sawa? Kajua kumdhibiti, yani kambana Simba kwenye nani yake. Yani sio hajafanya, mimi siona kama kafanya makosa vile kusema tumnyoshie kidole kwa mtu fulani kafanya makosa. Huyu siku alikuwa ipo hivi. Ni plani za mwalimu. Mimi naweza mwalimu kama siku ile jinsi alivyokuja na mfumo wake, wenzake amekuwa janja zaidi, amemdhibiti. Na kashindwa sababu kumdhibiti, kashindwa hata nifanyeje. Ila mimi yani kwamba sio hamna kosa useme bwana Simba bwana, mechi hii Simba alikuwa hivi, alikuwa hivi. Ni plani tu, na kila mechi unaenda kucheza na plani yako. Yani kwamba plani fulani fulani. Plani imefeli kwamba wote, yani kwamba makosa kama kufanya makosa kuanzia mwalimu mpaka wachezaji. Yaani timu nzima yote kwamba siku hiyo walikuwa wamefanya nini makosa, na mtu wa kwanza kunyosha kidole unajua anakuwa nani? Ni kocha. Bwana mfumo wako ulipanga hivi, mfumo wako ulifeli. Kwa hiyo kwamba kocha kwamba wa kwanza atanyosha mkono ni kocha.
Tumeona pia, tumeutazama mfumo ambao ameutumia kocha Pablo, au sio? Nadhani mechi ulitazama ile ya kwanza pia. Mfumo wa Berkane uliutazama vipi?
Mfumo wa Berkane alikuja na mfumo wale waliweka kushambuliana, walijaza sana watu ndani unajua. Waliweka watu ndani ili kuwadhibiti. Wanajua Simba ni watu wakopesa sana mpira, wanajua wanacheza sana. Ina maana wale wakajitahidi kujaza sana ndani, ndio hicho wachoweza wale unajua. Wamabana sana watu ndani, wakakamata hata watu wale wanaopiga. Nilikwambia kama alikuwa anapiga sana mipira mirefu ile, anapiga sana mipira mirefu. Sasa chofanyao wameziba wale mpaka wale watu wapiga mipira mirefu. Mwisho wa siku anapigwa mipira haieleweki. Ikipigwa inapotea, ikipigwa inapotea. Ndio hivyo na mfumo, yani ndani na wale waliweka ndani kama watu wa ndani, kulikuwa kuna watu kama watano.